Hii hapa sehemu ya 8 inaendelea. Hii ya kutokula nyama, mlikuwa mnajua chanzo chake ni wapi na kimetoka wapi? Maana nasikia watu wengi, waumini sana wengi. Ijumaa Kuu sitokula nyama, Ijumaa Kuu hatuli nyama. Nyama kweli unakuta haziuzwi. Leo ukisoma katika kitabu cha Mathayo 11:28, Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Leo haya mafundisho ya kutokula nyama siku fulani ni mafundisho ya Yesu Kristo? Ndo badala yake unaiona hapa. Amri ya 4, shika siku zilizowekwa na kanisa Katoliki ama na kufunga. Kwa kitu kinachoitwa kufunga kimeamrishwa na kanisa lao, kutokula nyama kimeamrishwa na kanisa lao. Wewe unayeposhika Biblia leo, hebu fikiria. Umeambiwa na mwanadamu usile nyama, na hicho kitu kwenye Biblia hakipo. Ukashika Biblia ukaenda siku hiyo kwenda sio kufanya ibada, sio kufanya misa. Umeshika Biblia, huone kwamba ni dhambi kushika kile kitabu ambacho kinakupinga wewe? Eh? Huone aibu kushika kitabu kinachokupinga wewe? Hebu tuangalie haya mapokeo, je, ni sahihi? Tuangalie haya mapokeo ya kanisa Katoliki ni sahihi? Biblia katika Mathayo 15:7 inatufundisha, enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo yao, ila mioyo yao iko mbali nami, nao wananiabudu bure, wakifundishwa mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Nao wananiabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Hebu fikiria, ni mafundisho mangapi ambayo tunapewa na hizi dini zetu ambazo kwenye Biblia hayajaandikwa? Na Biblia inatufundisha mapokeo ni dhambi, tunaabudu bure. Ni mwanadamu yupi ambaye anataka aabudu bure asipate chochote anachokipata? Kila mmoja anataka uzima milele. Kila mmoja anataka muone Yesu. Kila mmoja anataka apate msamaha wa dhambi. Je, kwa mapokeo haya msamaha wa dhambi upo? Tumeangalia waombezi, Bikira Maria ni muombezi, watakatifu wote ni waombezi. Biblia inasema muombezi ni mmoja, ni Yesu Kristo. Haya mapokeo yatatupeleka wapi? Unaweza kumwombea mgonjwa kwa Yosefa akapona. Unaweza kumwombea mgonjwa kwa Bikira Maria akapona. Unaweza kumwombea Maria kwa Mungu mwingine nje ya Yesu Kristo akapona. Tunaona ni mapokeo. Hatuhubiri imani ya kujipendekeza, imani ya watu fulani. Tunahubiri imani ya kweli ifanyao kazi. Leo kesho mtu akiumwa utamwombea kwa hilo jina mtu akapona? Tusio wanafiki, maana tunahubiri injili za wanafiki. Tunahubiri injili za kinafiki. Si ndio? Tunahubiri injili za kinafiki, injili kwa ajili ya kuwapendeza watu fulani. Hatuhubiri injili ya kuokoka, hatuhubiri injili ya watu wapate uzima milele. Na hilo nalo ni anguko. Kwa nini tuhubiri injili ambayo haina wokovu ndani, haina wokovu kwa mwanadamu? Tuendelee. Amri ya 4, shika siku zilizowekwa na kanisa za kuacha kula nyama na kufunga. Inalinda nyakati za kujinyima na kufanya malipizi ambazo zinatutayarisha kwa ajili ya sikukuu za liturujia na kutusaidia kutawala asili sirika zetu na kujipatia uhuru wa moyo. Haya tunaona ni mapokeo, hayana nafasi katika Yesu Kristo, hayana nafasi katika moyo wa mwanadamu. Amri ya 5, saidia kutoa mahitaji ya kanisa. Ina maana kwamba waamini wana wajibu kusaidia kutoa mahitaji ya kanisa, kila mmoja kadiri ya uwezo wake. Hebu fikiria, kila muumini anatakiwa atoe hela kwa ajili ya maendeleo ya kanisa, watakatifu na watu wengine. Aya, tunamalizia hapa. Tumalizie kwenye hiki kitabu. Tunamalizia hapa katika ukurasa wa 239. Unasema umama wa Maria kwa kanisa. Aya ya 964. Kazi ya Maria katika kanisa haitengani na umoja wake na Kristo, bali Inatoka moja kwa moja humo. Umoja huu wa mama na mwanawe katika kazi ya wokovu unaonekana tangu nukta ile bikira alipotungwa mimba Kristo mpaka kifo chake. Umoja huu unaonekana kuwa mama yake pekee sasa ya mateso, ni namna ya pekee sasa ya mateso yake. Bikira mwenyewe mwenye heri. Sasa ukija kuangalia hapa, hivi vitu vya uongo kwamba Maria alishiriki katika mambo ya ukombozi kuanzia Yesu amezaliwa mpaka kufa kwake, wakati Maria alikuwa yuko na kamba anaenda kumshika akiwa na wanawe kwamba Yesu amechanganyikiwa. Hebu fikiria vitu kama hivi kwamba kazi ya Maria katika kanisa haitengani na umoja wa Kristo, yani haitengani na kazi ya Kristo. Hivi mafundisho tunaposema kwamba fulani ni mpinga Kristo 100% tunakoseaga wapi? Biblia inafundisha hivyo kwamba Yesu Kristo, Maria na usawa na Kristo. Hakuna mwanadamu mwenye usawa na Kristo kwa kazi aliyoifanya pale msalabani, kwa kazi aliyofanya mafundisho, kupigana na wale Wayahudi. Maria alikuwa ni kanisa la Kiyahudi, alikuwa ni ana dini sali ya dini ya Musa. Katika mafundisho ya Yesu Kristo alikuwa hayapo. Na yeye mwenyewe baadaye akawa mwanafunzi wake. Sasa kama alikuwa sawa na Yesu Kristo katika huduma, mbona alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu Kristo hata alipopaa watu wote walikuwa wanamsujudia wanamwabudu yeye, hawakumwabudu wala kumpigia magoti Maria. Ukisoma katika ile Marko ile 16. Haya ni mafundisho ya uongo jamani haya. Hawa watu wataendelea vipi kuendelea na watu yani wataendelea vipi kuendelea kuhubiri mambo haya? Watu wanasoma Biblia, watu wameshika Jumapili, dini zote zimeshika Jumapili. Wameitoa wapi? Kwenye maandiko hakuna. Watu wameshika kufunga funga, wametoa wapi hayo maandiko? Hakuna. Watu wameshika vitu vingi sana ambavyo bado viko vimetoka kwenye kanisa Katoliki hawajaviacha mpaka leo. Matokeo yake ndio haya. Tuangalie sehemu ya 9.